Masanja Television, we do gospel.
Pole sana kwa msiba ndugu.
Asante, asante sana.
Msiba wa Mengi umekugusa vipi?
Ulinigusa kweli, ulinigusa sana kwa sababu hata sisi tulipopata matatizo alifika nyumbani, na kweli si yeye tu, ni pamoja na mkewe, hata na mwanae pia waliweza kutoa ushirikiano, na walikuwa na sisi bega kwa bega mpaka tunapokuja kufanya mazishi. Na naweza nikasema ilinishtua kweli, ilinishtua, na ni kitu ambacho kilikuwa kwa ghafla, nadhani kiliwashtua watu wengi, ila tunafanyaje, ndio hivyo.
Na ukija kwenye masuala ya kimungu haya, unaweza ukawaambia watu wamkumbuke Mungu kwa nafasi gani hasa? Maana tunaona kumekuwa na misiba mingi sana ambayo inazidi kutokea na inatokea mikubwa.
Labda nachoweza tu kuambia tu watu ni kwamba imetokea misiba mitatu mizito, na yote tumeshuhudia watu hawa tukiwapokea upande wa cargo. Hatuendi kuwasubiri arrival kama tunavyosubiri watu wengine wakiwa wanarudi kutoka kwenye safari. Tunawasubiri kama mizigo. Tufikirie mara mbili mara tatu vitu tunavyofanya, hatua tunazopiga, na tumshirikishe Mungu katika kila jambo. Tunapokosea tunamwomba msamaha, kwa sababu hatujui kesho yetu ni nini. Tunaweza tukakaa leo tumecheka tunafanya hivi ukachukulia simple, lakini kesho haupo. Kwa hiyo ni jambo la kwamba watu tumkumbuke Mungu na tuweze kufikiria kila jambo tunalofanya kwa umakini zaidi, ili tusiwe tunarudia rudia makosa muda wote.
Kwenye baadhi ya kitu ambacho Dr. Reginald Mengi ameshaikizungumza kwenye mtandao au weza sehemu au kwenye ujumbe wa kuandika, unaweza ukakizungumzia ambacho hautakuja ukikisahau na kilikujenga kwa nafasi fulani.
Mimi kitu ambacho katika vitu vyote ambavyo nilisha kumsikia akizungumza, mimi nilipenda heading ya kitabu chake ambacho kinasema inasema I must, I will and I can. Unajua ni maneno matatu ambayo ukijaribu kuyafikiria ni maneno mazito, mazito sana. Na kwa mtu ambaye unahisi labda mambo yamekuendea vibaya au maisha yanakurudisha nyuma, yale maneno matatu ni maneno ambayo yanaweza kufanya ukanyanyuka kwa haraka sana. Na naweza kusema ni maneno matatu ambayo yeye kama yeye yakaweza kumfikisha yeye alipo. Na ni kati ya vitu ambavyo sisi kama watu ambao tulikuwa tukimpenda sana na tulikuwa tunapenda sana kazi yake, inabidi tuyafuate yale maneno ili na sisi tuweze kupiga hatua.
Wewe vipi, hujawahi waza kufanya kitu kama hicho, labda kutengeneza kitabu ambacho unaweza ukaandikia kitu fulani?
Wazo la kutengeneza kitabu lipo linakuja, ni nategemea tu na ni kila mtu na jambo linalokuja kichwani. Ni jambo ambalo lipo, lakini tuangalie baadaye mbele.
Na kitabu chako ungependa kihusiane na vitu gani hasa kwenye kusisitizia kwenye jamii au kufundisha au na kadhalika?
Well, naweza nikasema kufundisha sana sana, na pia sana sana ni kufundisha na pia kuweza kuwapa watu, tunasema kuwapa watu ushauri au kuwapa motivation ya kuweza kupiga hatua zaidi katika maisha.
Umegundua kitu gani hapa mpaka umesema utatengeneza kitabu fulani hivi ambacho kitakuwa cha kufundisha kwenye jamii? Yani umegundua kitu gani hapa mpaka uweze kutengeneza kitabu fulani ambacho kitaweza kufundisha baadhi ya vitu?
Naweza nikasema baada ya msiba wa kwanza wa Ruge, kiangalia hali halisi na mazingira, na mimi tangu baba alipofariki, na baba alifariki ni miezi 7 tu tangu mama alipofariki, ni muda mchache tu.
Na yeye akaenda. Lakini ukitizama kwa pande zote hakuna sehemu ambayo wamerudi nyuma. Wote tunasonga mbele. Kwa hiyo ni mapigo makubwa kwa familia wote. Na mimi naweza nikasema katika vitu ambavyo sikutegemea ni kupoteza wazazi wote wawili kwa umri wa mapema. Kupoteza mzazi mmoja inakuja kwa sababu na labda unakuta mmoja ndo vile anaumwa sana na nini, unakuja unaona inafika sehemu akili nayo inajiandaa kwamba da, sasa hapa inafika sehemu, inaweza kufika sehemu kuna jambo linaweza likatokea.
Jiandae kwa.
Lakini kuwapoteza wazazi wote wawili ndani ya muda mfupi ni jambo ambalo kwa haraka haraka huwezi kutuliza kichwa ukasema kwamba tuendelee na maisha. Lakini ndio hivyo, tunaendelea na maisha, tunaendelea kupiga hatua na mambo yanakwenda vizuri.
Na vipi utaenda kushiriki kwenye mazishi Moshi?
Naweza nikaenda, lakini nategemea kwa sababu niko chuo, tangalia na ratiba ya chuo ikoje, naweza nikaenda au kwa sababu kuna ndugu zetu wengine watakaoenda pia Moshi.
Unaweza kwenda kuwakilisha.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako, pole sana.
Asante sana, shukrani sana.
Mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na mtoto wa Kibonde ambaye amezungumzia baadhi ya vitu vile vitatu pia ikihusiana na msiba wa Dr. Reginald Mengi umemgusa vipi. Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe. La kwangu jina ni Temesha. Asante.
Masanja Television, we do gospel.